Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Aliyekuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Antipas Lissu, ambaye pia ashawahi kuhudumu kama mwanasheria mkuu wa chama, ameamua kufunguka na kudai madai yake kulingana na kile alichokiita ni tuhuma ama ni dhulma ya serikali juu yake. Ikumbuke kwamba imepita miaka sasa ambapo Tundu Antipas Lissu alishambuliwa kwa risasi akiwa maeneo ya makazi yake ambao pia ni makazi ya wabunge mbalimbali jijini Dodoma, kitu ambacho kilimpelekea kuenda nchini na Kenya na mji wa Nairobi kwa matibabu zaidi, ambapo baadaye alihamia Ubelgiji, kitu ambacho baada pia ya kuja kugombea urais na kushindwa akaamua kuondoka zake na kuhamia ama kuhama uhamishoni nchini Ubelgiji. Sasa Tundu Antipas Lissu, kumekuwa na tweet ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii ambayo ilionyesha kwamba Tundu Antipas Lissu ni kama ana msupport rais aliyopo madarakani Mama Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho amekuja kukanusha baadaye kwamba yeye hajahusika na tweet hiyo na wala hawezi kufanya hivyo. Nikirejea tweet ambayo ilikuwa imetwitiwa ambayo ndiyo ilikuwa ya kumshukuru ama kumsupport rais aliyepo madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, inasema: nikiutafakari upendo alionionyesha Rais Samia akiwa makamo kunijulia hali Nairobi nikiwa mgonjwa, ndo maana nashindwa kutia neno au kumkosoa, na bado nikitafakari nilivyotengwa uchaguzi mkuu 2020 na mfumo wa ruzuku, mnipe muda, yawezekana nikirudi nchini msiyashangae maamuzi. Tweet ambayo watu walinukuu kwamba ni kama Tundu Antipas Lissu anajileta fulani hivi ama anajikomba kwa rais aliyepo madarakani, kitu ambacho amekuja kuikanusha tweet hiyo akilitweet na kutweet caption iliyoandika, badala ya kutunga uongo wa kijinga kama huu, mshaurini Rais Samia na serikali yake awataje waliojaribu kuniua, waliowatuma na kuwawezesha, na wachukulie hatua stahiki za kisheria. Mshaurini alipe haki zangu zote zilizozuiliwa kiharamia na mwenda zake, na arudishe demokrasia nchini. Hivyo ndivyo alivyocomment Tundu Antipas Lissu, lakini watu wamemiminika kujibu tweet hiyo ambayo ameitweet Lissu. Nikirudia ama nikinukuu kile alichokisema Amdan, yeye amereply kwa Tundu Antipas Lissu akisema, Mungu atakulipia, achana nao, kuna dunia na ahera, muache rais wetu Samia Suluhu Hassan afanye kazi. Lakini Tundu Antipas Lissu akamjibu Hamduni kwamba sijamshikilia rais wenu wala kumzuia asifanye kazi. Wakati wa Magufuli mlikuwa mnasema hivyo hivyo, mwacheni rais wetu ainyooshe nchi. Matokeo yake ni mauaji, utekaji nyara, utesaji na kubambikizia watu kesi za uongo, kunyamazisha tena kwa kauli hizi za ujinga wa hali ya juu. Basi mwingine akasema kila siku unalilia ulipwe pesa zako. Ni comment ya Zozlo Zoan Daxox. Tundu Antipas Lissu akamjibu, sililii bali ninadai kulipwa pesa zangu, hiyo sio na haijawahi kuwa dhambi mahala popote. Nay msanii wa muziki Tanzania na mwimba muziki wa kufokafoka yani hip hop, Nay wa Mitego ama Naitri Boy, yeye ameonyesha tu katiba, ameweka katiba mpya, hashtag katiba mpya movement. Na kuna mtu anajulikana kwa jina la S.K. Mtita, yeye amereply kwa kusema, unaliweka zaidi swala lako binafsi mbele ya maslahi ya taifa.
Ufike wakati sasa uwe na mtazamo mpya, rejea nchi, nenda kwa mahakama, nenda mahakama ukadai haki yako. Wewe ni mwanasheria na unajua mfumo unavyofanya kazi. Acha kutumia siasa na uweke sheria mbele, usitake njia ya mkato mkato. Tundu Antipas Lissu yeye akamjibu, tangu lini na katika dunia ipi jaribio la mauaji ya kiongozi wa bunge wakati wa vikao vya bunge ndani ya makazi ya viongozi wa umma likawa suala la maslahi yake binafsi badala ya maslahi ya taifa? Ni taifa la aina gani linaruhusu mambo haya kufanyika bila hatua kuchukuliwa? Hivyo ndivyo alivyohoji Tundu Antipas Lissu. Lakini kuna mwingine yeye anaitwa Prince Tito, yeye amesema, ila si ni kweli kabisa alitembea hospitali nchini Kenya kukujulia hali huo wakati? Tundu Antipas Lissu yeye akajibu, kuja kwake hospitalini hakujawahi kubishiwa na mtu yeyote. Cha msingi ni kwamba yeye ndiye rais sasa, anajua au anapaswa kujua walionishambulia, anawajua au anapaswa kuwajua waliowatuma na kuwawezesha. Ana uwezo wa kuwawajibisha kisheria. Kimya chake ni kuwa mshiriki wao. Hii tweet ni moja kwa moja kwamba inamshutumu rais aliyepo madarakani Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna mtu anaitwa Genius Girl, yeye anasema wewe ni kiongozi. Akasema Tundu Antipas Lissu, wewe ni kiongozi. Kipindi cha Diamond walikuzushia eti umepinga kuhusu tuzo za BET, kitu ambacho hakikuwa kweli. Lakini kuna mwingine yeye amesema Tundu Lissu, ila wanangu, muda mwingine huwa mnajitekenya wenyewe na kujichekelesha kama watoto. Umeona upewi airtime unaanza kurudisha yaliyopita. Si mumepewa room ya kukutana na mama mkayaongea au? Wacheni ngonjera basi. Huyu hii amejibu Tundu Lissu, umesikia lini ametupa room ya kukutana naye? Tuliwaandikia barua kumwomba kukutana naye, akatujibu kwamba atatuita, bado tunasubiri. Hii maana yake nini? Hii maana yake room hiyo ya kuongea naye ama kuongea ye rais aliyopo madarakani na wapinzani haijatolewa bado ama haijatoka bado, wasubirie mkeka wao, labda pia upo njiani. Mwingine alichomjibu Tundu Antipas Lissu, yeye akasema, Tundu Lissu, mheshimiwa wangu Tundu Lissu, please mpigie mama, ongea naye, hana makuu huyu. Lakini alimjibu kwamba kumpigia simu rais sio rahisi kama ilivyo kukupigia wewe ndugu. Hii akimaanisha kwamba sometimes kumpata rais moja kwa moja kwa simu ni kitu ambacho ni kigumu ama hakiwezekani, tofauti na mawasiliano ambayo unaweza ukawa nayo hivi hivi. Sasa hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametolewa na watu kulingana na tweet ambayo ametweet Tundu Antipas Lissu kufuatia kudai ruzuku na vitu vyake ama na madai yake kadha wa kadha ambayo amekuwa akidai serikali kwa kuwa alishaikuwa mtumishi ama kwa kuwa amehudumu katika bunge la tangu 2015 mpaka pale alipovuliwa ubunge na spika kwa mujibu wa katiba na sheria ambazo zipo, na baadaye kuitisha uchaguzi katika jimbo lake na kupatikana mbunge mwingine ambaye mpaka hivi sasa bado anahudumia ama anahudumu katika bunge hilo ama katika jimbo hilo ambalo mwanzo lilikuwa likishikiliwa na Tundu Antipas Lissu. Kwa info zaidi kuhusiana na sakata hili linalomhusisha Tundu Antipas Lissu, basi usisahau kusubscribe pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu.